Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka madhabahu ya studio za Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, na kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanafanyika siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 ya usiku. Pia siku za Jumamosi tunakuwa hewani kwa kurusha somo ambayo lishafundishwa siku za nyuma, linachaguliwa, linakuwa hewani saa 3 mpaka saa 4 asubuhi. Taa ya Miguu, mpendwa msikilizaji, unaweza pia kukutana na sisi mtandaoni kwa njia ya YouTube. Unaingia YouTube, unaandika Taa ya Miguu, tutakutana pia huko. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Nipende kukukumbusha kwamba Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, huwa tuko pale kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali ya kibibilia, kutoa ushauri wa kiroho na pia kukuongoza namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223. Kupata maelekezo namna ya kufika Mispa, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223. Pia tunakukumbusha kununua kitabu nilichoandika kinaitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kitabu hiki unaweza ukakipata na ninakuhimiza ukipate, ukinunue, kikuinue sana katika safari ya kumfahamu Mungu na imani kwa Mungu. Unaweza ukakipata ukija Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kinauzwa pale siku za Jumapili. Pia katika ofisi za Okoa FM Radio 106.3 katika jengo la CCM mkoa wa Morogoro, gorofa ya 3 block B, unamuulizia Irene Gomanga au Godfrey Bakuza watakuuzia. Lakini pia kitabu hiki kinapatikana barabara ya Kitope hapa Morogoro, inayoelekea kituo cha polisi au uwanja wa Jamhuri, katika maduka yaliyoko jengo la shirika nyumba la taifa gorofa ya chini. Duka linaitwa Mwabi Stationery. Utawakuta watumishi pale Ipiana Mwide na Shabani, wanaweza wakakuuzia. Kwa wale wa Dar es Salaam, unaweza ukapata kitabu hiki ukipiga simu namba 0715 968 228. Kwa Dar es Salaam wasiliana na namba 0715 968 228. Tuombe. Baba wa utukufu, wewe ndiwe mkuu wa wote na juu ya yote na katika yote. Wakati huu tunajisalimisha miguuni pako, uweze kutumegea mkate ulio hai ambao ni neno lako la uzima. Utuonye, utusaishe, ututie moyo, ututie nguvu, utukemee kwa namna ambayo unalileta neno lako siku hii ya leo. Bwana, tunaliadhimisha jina lako lenye kutisha katika mataifa, katika jina la Yesu Kristo, amina. Shujaa msalaba ainuliwe. Kukuletea kipindi hiki cha Taa ya Miguu leo, ninaye hapa msimamizi wa kipindi mhandisi Rogers Ngatale, na mimi ambaye utakuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja, tukikualika katika somo linalosema nguvu ya neno. Haleluya, nguvu ya neno. Maisha yetu yametawaliwa na maneno, hasa maneno ya kutamka.
Sielewi tangu kulipokucha leo umeshatamka maneno mangapi? Yaani ukipewa kuhesabu maneno unayotamka kwa siku, nadhani ni katika mazoezi ambayo utashindwa sana na mimi nitashindwa vibaya. Maneno, ukiambiwa hesabu maneno. Na maneno haya huwa tunayatamka bila kuzingatia kilichoko ndani ya maneno au kilichoko nyuma ya maneno tunayosema, au bila kuzingatia maneno haya yanayotoka kwenye vinywa vyetu yanaweza yakafanya nini, yana uwezo gani? Shujaa Msalaba inuliwe. Leo Taa ya Miguu inataka tu kukukumbusha kwamba katika maneno tunayotamka iko nguvu kubwa sana. Hasa swali linakuja, nguvu hiyo je, ni ya kutengeneza au ni ya kuharibu? Kwa maneno ambayo utatamka, kwa maneno ambayo yanakutoka kila itwapo sasa. Maana mimi nafikiri mwanadamu madamu yuko macho huwa anaongea. Alafu wengine kazi zao ni za kuongea, walimu wanaongea, wazazi yani kila mtu anaongea. Shujaa Msalaba inuliwe. Swali la msingi, maneno tunayoyatoa kutoka kwenye vinywa vyetu tunazingatia yanaenda kufanya nini yakishatoka? Tunazingatia kwamba haya maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu yanaweza yakawa ni silaha, yanaweza yakawa ni matofali ya kujenga, inaweza ikawa ni silaha ya kuharibu vitu vingi katika maisha yako mwenyewe au hata katika maisha ya watu wengine. Kwa mfano, ukitoa neno ukamtamkia mtu likaenda kufanya uharibifu, kama tutakavyoenda kuona katika somo hili. Shujaa Msalaba inuliwe. Kwa hiyo swali la msingi la kujiuliza, maneno tunayotoa yakishatoka au tunapoyatoa huwa yanafanya nini? Ndio maana leo Taa ya Miguu inakuja na hili somo kukujulisha au kukukumbusha nguvu ya neno. Neno la kutamka linabeba nguvu kubwa. Shujaa Msalaba inuliwe. Maandiko ya msingi tutaangalia katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 10 na wa 11. Isaya 55 mstari wa 10 na wa 11. Biblia inasema hivi: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya! Huyu ni Mungu anaeleza kwa habari ya neno. Anasema neno linalotoka katika kinywa chake ni sawasawa na mvua inavyoshuka kutoka mbinguni, ni sawasawa na theluji inavyoshuka kutoka mbinguni, kwamba ukiona mvua inashuka kutoka mbinguni na theluji inashuka kutoka mbinguni, huwa hairudi huko tena. Yaani haiwezekani, anachosema Mungu hapa, haiwezekani uone siku moja mvua imenyesha, imeshuka kutoka mbinguni, alafu inaanza tena kutoka ardhini inarudi juu. Hicho ni kitu ambacho Mungu mwenyewe anasema hicho hakiwezekani. Hairudi tena huko mvua. Badala yake mvua ikishashuka inafanya kazi. Ina kazi ya kufanya mvua. Kazi ya kwanza tumeona inanyeshea ardhi. Kwa mvua ikishuka lazima inyeshea ardhi. Alafu ikishanyeshea ardhi inazalisha ile ardhi. Haleluya. Hiyo ni kazi ambayo mvua inafanya ikishashuka tu. Inanyeshea ardhi hiyo moja, mbili, inaizalisha ile ardhi. Yaani ardhi ikishanyeshewa na mvua inaanza kuzalisha.
Lazima izalishe kitu. Haleluya! Ikishazalisha tumesoma hapa, inaichipuza. Kwa kilichozalishwa kwenye ardhi kutokana na kuangukiwa na mvua, lazima kichipue. Kuna kitu kinachipua. Haleluya! Sasa ndipo Mungu anasema hivi, hivi ndivyo lilivyo neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Mungu analinganisha neno lake linalotoka katika kinywa chake na mvua, kwamba neno likishatoka kwenye kinywa cha Mungu halirudi bure, yaani vile vile kama ambavyo mvua haiwezi kurudi ilikotoka. Neno likishatoka kwenye kinywa cha Mungu halirudi bure, bali litatimiza mapenzi yake Mungu. Licha ya kutimiza mapenzi yake Mungu, sio tu linatimiza mapenzi yake, lakini lina tabia ya kufanikiwa. Anasema nalo litafanikiwa. Wapi? Katika mambo yale niliyolituma. Kumbe neno linapotoka kwenye kinywa cha Mungu linakuwa limetumwa. Kitendo cha kinywa kufunguka, maneno yakatoka, tayari yanatumwa. Na vile yanavyotumwa, maana yake ni kwamba lazima yakatimize mapenzi ya lile neno au yale maneno. Halafu lazima hilo neno au hayo maneno yafanikiwe. Kwa maana kwamba neno likishatoka kwenye kinywa limetumwa, halijui kushindwa. Halijui kushindwa kazi iliyotumwa. Sasa huyu ni Mungu. Sasa tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anasemaje pale? Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, na nini na nini. Wewe soma Mwanzo 1 mstari wa 26 nenda mpaka 28. Lakini kiini ninachotaka kukupeleka ni kwamba Mungu alimfanya mtu, alikufanya wewe, alinifanya mimi kwa mfano wake. Haleluya! Kwa mfano wake kinamna gani? Alitufanya kwa mfano wake kwa namna ya kwamba sifa alizonazo Mungu alizihamishia kwa mtu wakati anamuumba. Zile sifa za uungu Mungu aliziweka ndani ya nani? Ndani ya mwanadamu. Na isitoshe alimuumba mtu akamuumbia nafsi yake. Ndicho tunachosoma katika maandiko. Kwa hiyo nafsi ya Mungu ilihamia kwa mwanadamu au iligawiwa kwa mwanadamu. Na nafsi hii ya Mungu ilimwingia mwanadamu kwa kupitia pumzi. Maana tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 kwamba Mungu akamfanya mtu kutokana na mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kupuliza pumzi kwenye pua ya mtu aliyemuumba kinapeleka nafsi ya Mungu ndani ya huyu mtu na kusababisha uhai. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo kama Mungu alituumba kwa mfano wake, manake ni kwamba na nafsi ya Mungu iliingia kwetu kwa kupitia pumzi yake. Ametuumba kwa mfano wake. Sifa alizonazo Mungu tunazo sisi. Halo? Kama Mungu akitoa neno, lazima liende likafanye kazi iliyotumwa katika hali ya kufanikiwa. Ujue na wewe na mimi, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lazima maneno tunayoyatoa yanakuwa yanatumwa na yanaenda kufanya kazi iliyotumwa.
na huwa yanafanikiwa. Haleluya! Kwa hiyo tunajua, ndio maana tulikumbusha mwanzoni tu mwa somo kwamba hivi maneno yote tunayotamka tunajua athari zake, tunajua yanaenda kufanya nini. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu neno likitoka kinywani mwake halirudi bure, lazima lifanye ile kazi iliyotumwa na linafanikiwa. Nadhani kwa muda mrefu sana umekuwa, si uniite mkarimu, hapana, umekuwa hujitunzi katika maneno. Usijue kwamba maneno yanayokutoka kwanza hayatakurudia bure, yanaenda kufanya kazi hiyo hiyo uliyotamka. Alafu sio tu yanafanya hiyo kazi, lakini yanafanikiwa. Kuna siku Taa ya Miguu ilifundisha somo linasema neno ni mfanyakazi bora. Neno ni mfanyakazi bora, kwa sababu ukitaka kitu kifanikiwe tu maneno. Neno ndilo Biblia inazungumza kwamba huwa linafanikiwa. Neno likishatumwa tu lazima lifanikiwe katika ilichotumwa. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo kama sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ujue kwa hakika maneno yakitoka kinywani mwetu lazima yanakwenda kufanya hiyo kazi na lazima yanafanikiwa. Haleluya. Neno tunajua kwamba kama ukianza kuangalia, tumesema kwanza maneno ya Mungu, neno likitoka linanywesha kama mvua linanywesha mahali, na pale paliponywesha patazalisha. Kwa hiyo ujue maneno yako yakishatoka hapo, yanapoenda kutua pananyeshewa, alafu patazalisha kitu. Kuna kitu tu kitazaliwa, kwa sababu neno ni kama mvua, na wewe na mimi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sifa za uungu ziko ndani yetu. Kama Mungu akitoa neno linaenda kufanikiwa, linazalisha, linachipuza. Ujue hata mimi na wewe ndivyo inavyokuwa. Hatuwezi kukua tofauti na hapo. Tunapoangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza yote tunaona kwamba neno lina nguvu ya uumbaji, kwa sababu yote tunayoyaona na tusiyoyaona, yote ukifuatilia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza yote, ukaingia kidogo mpaka sura ya pili mahali fulani, tunachojifunza ni kwamba kila kitu kilifanyika baada ya neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Kabla ya neno hicho kitu hakikufanyika. Lakini mara Mungu alipotoa neno, Mungu aliposema neno, ndipo hicho kitu kinafanyika. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo ujue neno linabeba nguvu ya uumbaji. Sura nzima ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo tunasoma mara 9 maneno haya, Mungu akasema. Haya maneno mawili, Mungu akasema. Sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo yameandikwa mara 9. Na kila yanakoishia kwamba Mungu akasema, kitakachofuata ni kwamba kuna kitu kimeumbika. Kwa maana kwamba tayari ile mvua imeshanyesha, kuna kitu kinachipua, kuna kitu kinazalishwa. Kabla Mungu hajasema iwe nuru, hapakuwa na nuru. Lakini tunaona Mungu akasema iwe nuru, kukawa nuru. Mungu akasema iwepo mianga miwili na nini na nini, ikawepo. Kwa hiyo uumbaji, nguvu ya uumbaji inabebwa na neno la kutamkwa. Shujaa msalaba inuliwe. Kila mahali kwenye uumbaji wa Mungu, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, fuatilia vizuri, hakuna kitu ambacho kilitokea au kilifanyika pasipo kutanguliwa na neno lililotamkwa. Kwa hiyo uwe na uhakika Ukitamka neno, hicho ulichokitamka lazima kitafuata. Sio lazima sasa hivi, lakini kitafuata tu, kwa sababu neno halirudi bure. Neno ni kama mvua linalotoka katika kinywa, likitoka kwa Mungu, likitoka kwetu sisi, tumeumbwa kwa mfano wake. Neno haliwezi kurudi bure, kwa sababu linabeba nguvu ya uumbaji. Shujaa Msalaba inuliwe. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Mwanzo sura ya 15, tunaona kwamba Mungu alizungumza na Abraham, akatoa neno pale, anamwambia Abraham, uzao wako anasema nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Soma Mwanzo 15 pale kuanzia mstari wa kwanza. Nchi hii nitakupa wewe na uzao wako, lakini uzao wako utaenda utumwani kwenye nchi ya ugeni, watakaa huko miaka 400, kisha watarudi hapa wakiwa na mali nyingi, ndipo nitawarithisha hii nchi. Neno likawa limeshatoka. Shujaa Msalaba inuliwe. Je, uzao wa Ibrahimu haukwenda utumwani Misri? Je, hawakukaa miaka 400? Je, baada ya miaka 400 baadaye iliongezeka ikawa 30 kwa sababu ya miaka 30 ya mapigo 10. Wengine wanafikiri yale mapigo 10 yalikuwa yanatokea leo asubuhi, kesho mchana na nini na nini. Ilichukua miaka 30. Soma vizuri Biblia. Shujaa Msalaba inuliwe. Yale mapigo 10 yalichukua miaka 30. We soma tu Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka, utaukuta huo ukweli. Kwa hiyo hawa wakaenda kweli, baada ya ile miaka aliyoitamka Mungu, walirudi na ndipo wakarithishwa nchi. Neno likishatoka, haijalishi itapita muda gani, lazima lifanye kazi iliyotumwa. Kwa tunaona kwamba licha ya kuwa neno linabeba nguvu ya uumbaji, lakini neno linabeba nguvu ya kufanya kazi. Neno linaweza kufanya kazi. Neno linabeba nguvu ya kutimiza kile kilichotumwa. Shujaa Msalaba ainuliwe. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18, Mwanzo sura ya 18 mstari wa 10, Mungu anamwambia Abraham, anasema majira kama haya mwakani Sara mkeo atapata mtoto. Na unajua kilichofuatia, Sara alicheka na nini, malaika wale wakamsikia wa Bwana, wewe unacheka? Mimi sikucheka, akaogopa. Sasa ukiangalia nenda ukasoma kwenye Warumi 4 pale, ukisoma Warumi 4 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 21, utakuta neno linakuambia kwa habari ya sifa za nani? Za Ibrahim na Sara, kwamba Ibrahim alikuwa ni mzee mwenye mwili uliokufa, mzee wa miaka mingapi? 100. Sara naye tunaambiwa tumbo lake lilikuwa limekufa, mkongwe wa miaka 90. Na ukisoma huku kwenye kitabu cha Mwanzo tena, ukitoka Warumi ukarudi kitabu cha Mwanzo ukasoma sura ya 18, Biblia itakwambia kwamba naye Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake, kwamba katika tumbo la Sara hapakuwa tena na mayai ya uzazi, hayakuwepo. Maana tunajua mpaka mtoto atokee inatakiwa wakati wa tendo la ndoa mbegu ya kiume ikiachiliwa ikutane na yai la mwanamke, vikikutana vinatengeneza kitu kinaitwa mtoto. Sasa Ibrahim kesha kuwa mzee, Biblia inasema mwili umekufa. Sara naye amekoma kwenye desturi, hatoi tena mayai, hana mayai, ni mkongwe. Lakini kilichomleta Isaka ni nini? Katika udhaifu huo, tumbo limekufa kama ilivyoandikwa kwenye Warumi 4:17 na kufika mpaka 21. Isaka alikujaje?
Isaka alikuja kwa neno. Neno, nimekwambia hivi kule kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kila kilichofanyika kilifanyika baada ya neno kuachiliwa. Kama ni nuru ilikuja baada ya neno kuachiliwa. Kama ni miti, mimea, nini ilikuja baada ya neno kuhusiana na hiyo kuachiliwa. Kama ni wanyama wa mwituni na viumbe vya baharini kutokea, vilitokea baada ya neno linalohusika kuachiliwa. Kama ni mianga miwili, mmoja unatawala mchana, mwingine unatawala usiku, ilitokea baada ya neno linalohusika kuachiliwa. Kwa hiyo Isaka anapatikana kwenye tumbo la Sara, sio kwa mayai, ni kwa neno. Nataka uone nguvu ya neno. Kwa katika Mwanzo 18 pale mstari wa 10, Mungu alipotamka tu kwamba majira kama haya mwakani Sara atapata mtoto, lile neno ndilo lililomweka Isaka kwenye tumbo la Sara. Neno, kwa sababu neno halirudi bure. Haleluya! Si tumeambiwa kwenye Biblia hawa walishazeeka lakini neno likamleta nani? Isaka. Ni kwa neno. Somo letu linasema nguvu ya neno, na mahali ambako kuna nguvu ya neno kuna nguvu ya uumbaji. Isaka kaumbwa kwenye tumbo la Sara kwa neno lile la Mwanzo 18 mstari wa 10. Shujaa msaba inuliwe. Tumesema neno huwa linazalisha. Ukiangalia kwenye Injili ya Luka pale sura ya kwanza, ambapo malaika Gabrieli anakwenda nyumbani kwa bikira aliyeitwa Mariamu, anampa zile taarifa kwamba atapata mimba. Kisayansi Mariamu hangeweza kuwa na mimba kwa wakati ule, kisayansi, kwa sababu mbili: ni bikira na hajui mwanaume, hajajua mwanaume. Lakini je, hakupata mimba? Alipata mimba. Kilichoweka mimba kwa Mariamu ni kitu gani? Ni neno. Ni neno. Neno lilipotamkwa kwamba utapata mimba, atakuja juu yako Roho Mtakatifu na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Tayari. Shujaa msaba inuliwe. Nguvu ya neno. Neno lina nguvu kubwa ya kuumba. Kitu chochote kinatanguliwa, kikishatanguliwa na neno, neno likatamkwa, lazima hicho kitu kiwe, kwa sababu Mungu ameshasema. Neno haliwezi kurudi bure, lazima lifanye kazi iliyotumwa. Halafu katika hali ya nini? Ya kufanikiwa. Shujaa msaba inuliwe. Ninamkumbuka binti mmoja ameokoka na mpaka leo ameokoka. Alikuwa akipita kutoka nyumbani kwake anakwenda sehemu ya kazi yake ya biashara. Huko hiyo njia anayopita alikuwepo kijana fulani anamsemesha, anaambia, ulokole nini bwana? Ulokole ulokole nini? Eh? Watu wazuri mnajitia kuokoka, sisi twende wapi? Shetani unajua hana aibu. Yule binti akawa anambia, sikiliza, mimi nakwambia nimeokoka, sitaki maneno ya kipuuzi. Yule kijana akawa, unajua shetani akatagi tamaa. Yule kijana akawa ameendelea kumfuatilia yule binti, akafuatilia mpaka akajua nyumbani kwake ni wapi. Siku ya siku akamsubiria, amepita, anajua kwamba amesharudi kutoka kwenye shughuli zake za biashara, ameenda nyumbani kwake. Yeye akawa anamfuata nyuma nyuma, yule binti hana habari. Binti amefika nyumbani kwake, amefungua mlango, ameingia. Ile ameingia tu, anaona kuna mtu tena anaingia. Sasa si unajua yeye ameingia ndani, kwa ametoa ufunguo, ameuweka kwenye tundu lake kwa ndani. Sasa ametahamaki tayari, ule kijana ameingia mle ndani, amefunga ule mlango kwa ufunguo, alafu ufunguo kaweka kwenye mfuko wa suruali.
Akamwambia, we unajitia kuokoka, sasa leo nataka kumwona huyo Yesu wako. Kijana tayari ameanza kuvua nguo, amemkamata huyu binti, anataka kumtenda ubaya. Kijana hakuchelewa, amevua nguo zote. Sasa anataka wana kuna kakara kukuru sasa, sio inaitwa kukuru kakara. Kukuru kakara, binti anataka kujinasua alivyoshikwa huku. Huyu kijana amevua nguo zote na yuko tayari kesha chachamaa. Binti akalikumbuka jina la Yesu. Binti akakumbuka nguvu ya neno, akatamka akasema, kwa jina la Yesu ninakutamka kuwa ni hanithi, huwezi lolote. Msikilizaji, bunduki ghafla imelala, imelala kimya, imenyong'onyea kimya, hamna kitu kinaendelea. Kijana amekuwa hanithi. Tunazungumza nguvu ya neno. Neno halirudi bure. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ninaposema sisi ni wanadamu wote. Haijalishi umeokoka hujaokoka. Neno likitoka uwe na uhakika linaenda kufanya kazi iliyotumwa. Mtu alikuwa tayari, ghafla bunduki imelala, haiwezi kazi. Kijana akaanza kulia, ha, umenifanyaje? Akamwambia mimi sina habari, nipe ufunguo wa nyumba yangu. Kijana hana la kufanya, amenyong'onyea. Kachukua ufunguo kampa binti, akafungua mlango, akaambia vaa, toka nje. Akatoka. Jioni ile binti anashangaa, ana ugeni mkubwa, wazee nini nini wamekuja pale. Niwasaidie nini? Binti, kwa kweli tunaomba tu msamaha, tunaomba umrudishie mtoto wetu hali yake. Nguvu ya neno. Wamekuja wazee ukoo mzima baada ya kuona kijana wao ameshaharibikiwa. Alifikiri ameenda kupata, kumbe akapatikana. Nazungumza habari ya nguvu ya nini? Ya neno. Ninakurejesha kwenye maisha yako mwenyewe. Umeshatamka mangapi? Hivi una habari kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo ulivyo leo, maisha unayoishi leo kwa kiwango kikubwa yamechangiwa na maneno ama ya kinywa chako ama yaliyokuwa yametamkwa na watu wengine au yanaendelea kutamkwa. Shujaa msalaba inuliwe. Iko nguvu katika neno. Kuna watu leo wanapitia matatizo makubwa ya maisha kwa sababu walitamkiwa maneno. Kuna watu waliwatamkia maneno. Saa ingine hata wazazi wametamka kwa watoto wao, halafu yakaleta athari. Kama nilivyokuambia mwanzoni mwa somo kwamba inategemea hilo neno uliloliachilia linakuwa silaha ya kuangamiza au yanakuwa matofali ya kujenga. Kuna watu leo wanapitia ugumu wa maisha kwa sababu ya maneno ambayo ama walijitamkia wenyewe au watu waliwatamkia. Utake usitake, sehemu kubwa ya maisha ulionayo leo ni matokeo ya maneno ama ya kinywa chako ama ya vinywa vya watu wengine, kwa sababu iko nguvu katika neno. Shujaa msalaba inuliwe. Hakuna neno litatoka hivi hivi. Neno linabeba nguvu na linafanya kazi, alirudi bure, lazima lifanye kazi na lazima lifanikiwe. Tunaposoma katika Zaburi ya 107 mstari wa 20, Zaburi ya 107 mstari wa 20, Biblia inasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Neno linatumwa na Mungu. Likitumwa mahali ambapo kuna mgonjwa, linaponya. Likitumwa mahali ambapo kulikuwa kuwe na maangamizo, watu wanaponywa na yale maangamizo. Neno linabeba nguvu. Iko nguvu katika neno la kinywa. Lakini swali taa miguu inauliza, ukifungua kinywa chako wewe huwa unatoa maneno gani? Maneno unayoyatoa yanaenda kufanya kazi gani? Kwa sababu maneno ni kama mvua, neno ni kama mvua, haiwezi kurudi likotoka.
Lazima lifanye kazi iliyotumwa katika hali ya kufanikiwa. Shujaa msalaba ainuliwe. Nilipokuwa na umri wa miaka 5, nakumbuka tulikuwa tumekaa hapo nyumbani na familia, akiwemo bibi yangu aliyemzaa mama. Nikamuuliza bibi, hivi bibi, sisi tutaishi hii maisha ya ufukara hivi mpaka lini? Maana nakumbuka hiyo siku njaa ilikuwa imeniuma, ndani hamna chakula kabisa, hani hata hatutarajii kula. Nikiangalia yani hakuna kinachoeleweka. Nikamuuliza bibi, sisi haya maisha tutaishi mpaka lini ya kukosa chakula? Ulaji wetu haueleweki. Kwa nini tuna maisha haya ya ufukara hivi? Bibi alinijibu kitu ambacho wakati huo hata sikumwelewa. Akaniambia hivi, mjukuu wangu, hutaishi hivi siku zote. Siku moja utajikuta huko Nairobi. Nikamuuliza bibi, Nairobi ndio wapi? Fikiriani na umri wa miaka 5, naishi huko kijijini. Hata makao makuu ya wilaya yangu siyajui, sijawahi kutoka. Bibi ananitajia mahali kunaitwa Nairobi. Nikamuuliza bibi, Nairobi ndio wapi? Alafu yule bibi yangu mimi sijui aliijuaje Nairobi. Akaniambia, wewe shika hilo neno, hutaisha ya maisha siku zote. Kuna siku moja utajikuta Nairobi. Bibi akaishi hapo. Nilikuwa na umri wa miaka 5. Maisha yakaenda yakaenda, nikasoma digrii mpaka nikaenda chuo, nikaenda kusoma degree ya masters. Wakati huo nimeshaolewa, nina watoto mpaka nimezaa mtoto wangu wa 4, yani ndio wa mwisho. Nina watoto 4. Hapo kuanzia bibi alipotamka mpaka nazaa huyu mtoto wa 4 ilikuwa imepita miaka 31. Siku moja kule kazini nikaitwa na mkuu wangu wa kazi, akasema walikuja hapa watu wa Benki ya Dunia wanahitaji mtu mmoja wa kwenda kujifunza masuala ya ushauri na saha katika masuala ya uongozi. Kwa hiyo utakwenda huko Dar es Salaam, watakupa tiketi na nini, na sisi tumekuchagua wewe uende. Nikaenda kuripoti kule Benki ya Dunia, nakuta nakwenda Kenya. Tumewasiliana na wenyeji wangu watakaonipokea ofisi ambayo nitaenda kufanyia hayo mazoezi. Nikapokelewa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, nikachukuliwa mpaka hotelini. Nakumbuka niliwekwa hoteli iko katikati ya jiji la Nairobi inaitwa Hilton. Nikapokelewa pale, nikaandikisha kila kitu. Wahudumu wamenibebea mizigo yangu, tumeingia kwenye lifti mpaka kwenye chumba huko, si ghorofa ya ngapi. Taratibu wangu nikifika mahali huwa naanza kuanza kumshukuru Mungu, na ibariki ile nchi niliyoko au mji, ninaachilia damu Yesu kila mahali mpaka kwenye chumba changu na nini na nini. Sasa wakati nikiwa nimepiga magoti pale kwenye chumba, ninajiweka wakfu kwa maisha nitakayoishi pale Kenya, kwa sababu ilikuwa ni safari ya miezi 3, nilikuwa naenda kukaa miezi 3. Ghafla ikawa kama yule bibi yangu, na wakati alishafariki, ghafla ikawa kama bibi yangu yuko mbele yangu anasema, siku moja utakuwa Nairobi. Shujaa msalaba inuliwe. Nikasema, bibi alisema nisijali yale maisha ya ufukara na nini, yatafika mwisho, siku moja nitajikuta niko Nairobi. Ndio niko Nairobi sasa. Baada ya miaka 31 neno lile kutamkwa na bibi lilichukua miaka 31 kutimia. Shujaa msalaba inuliwe. Taa miguu leo inazungumza nguvu ya neno. Hakuna neno ambalo linatoka likarudi bure, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Machozi yakanitoka. Nikasema, bibi, ungekuwa hai ungeona hili jambo limetimia. Lakini taa miguu inachokuambia, kwenye neno iko nguvu ya utimilifu. Kwenye neno iko nguvu ya uumbaji.
Vitu vinafanyika kwa kupitia neno. Vitu vinachipua kupitia neno. Mazingira yanazalisha mambo kupitia neno. Mazingira yanazalisha matukio kupitia neno. Neno linaloachiliwa lina nguvu. Shujaa msalaba inuliwe. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Nikamshangaa sana Mungu. Miaka 31 imepita. Nataka ujue kitu kimoja ambacho hata sayansi inathibitisha kwamba maneno tunayoongea huwa hayapotei, huwa yanapita, yanaenda kwenye anga za juu, yanazunguka huko. Shujaa msalaba inuliwe. Neno unaloongea hivi ninavyoongea siku zote ninapohubiri taa ya miguu, sauti yangu imeendelea kwenda kusikika. Wewe ukiongea, maneno unayoongea hayapotei, yako kwenye anga za juu, yanazunguka, na yale yanayotakiwa utimilifu yanazunguka yakitafuta kutimia. Shujaa msalaba inuliwe. Na kwa sayansi hiyo, kwa kanuni hiyo ya kisayansi kwamba sauti huwa haipotei, kwamba ukishaongea neno linaendelea kuwepo, sauti ile itaendelea kusikika, haizimiki kamwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu lazima lifanye kazi. Kilichokufa hakifanyi kazi. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa kanuni hiyo ya kisayansi kwamba maneno na sauti huwa havipotei, bali huwa vinaendelea kuzunguka, kuishi katika anga za juu. Wanasayansi wa NASA kule Marekani, kituo cha NASA, wametengeneza chombo, wameenda kukitegesha kwenye mlima Sinai. Wanasema ikiwa sauti huwa haipotei, ina maana sauti ya Mungu wakati anaongea na Musa akimpa amri 10, hiyo sauti bado inazunguka katika anga za juu, na siku moja tutainasa. Kwa hiyo pale kwenye mlima Sinai, wanasayansi wa kituo cha NASA wametegesha chombo, mtambo fulani, wanangoja kukamata sauti ya Mungu, kwa sababu sauti huwa haipotei, maneno huwa hayapotei, huwa yanaendelea kuzunguka we kwenye anga za juu. Wewe unadhani siku ile Biblia inaposema kwa maneno yako utahukumiwa, Mungu anayatoa wapi? Si anaendelea kusikika? Hayapotei. Kwa maneno yako utahukumiwa. Utahukumiwa haki, utahukumiwa adhabu kwa maneno yako, kwa sababu maneno yako hayapotei, yanaendelea kusikika. Na mimi nasema Mungu amefika mahali sasa, ni nyakati na majira huwa anajidhihirisha. Wataenda kuipata ile sauti. Ninaamini kabisa ile sauti wataipata, itaingia kwenye ule mtambo, kwa sababu ni wakati wa Mungu kujidhihirisha. Walibisha we habari za Nuhu, lakini mabaki ya safina yameokotwa huko kwenye milima ya Urusi. Shujaa msalaba inuliwe. Nguvu ya neno. Wewe unaongea maneno ya namna gani? Kwa sababu neno lina nguvu ya kuumba. Maneno yana nguvu ya kuchipuza kitu. Shujaa msalaba inuliwe. Danieli 4 mstari wa 17, kuna maneno ya Nebukadneza pale. Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Nebukadneza anasema hivi: hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na kwa neno la watakatifu. Hukumu gani? Tunajua kwamba Nebukadneza alienda porini, aliondoka kwenye jumba la kifalme akaenda porini akakaa huko miaka 7. Biblia inazungumza nyakati 7. Soma kitabu cha Danieli pale sura ya 5. Akakaa huko nyakati 7 anakula majani kama ng'ombe. Wakati huo kiti cha kifalme kiko wazi. Nebukadneza anakiri sasa, adhabu ile imeisha, hukumu ile imeisha. Kwenye sura ya 4 pale anasema mstari wa 17, hukumu ile ilikuwa ni kwa agizo la walinzi, yani waombaji, na kwa neno la watakatifu. Yani watakatifu walichoshwa na habari ya Nebukadneza, kiburi chake, majivuno yake, majigambo yake, alivyowatesa watakatifu waliokuwepo Babeli. Wakaamua kutamka neno. Nebukadneza, toka kwenye jumba la kifalme, Nenda porini, kaa huko miaka 7, ule majani kama ng'ombe. Ikawa. Na Nebukadneza anakiri, anasema ni kwa neno la watakatifu. Taa miguu leo inakwambia habari ya nguvu ya neno. We mbona unacheza cheza sana na maneno yako? Yaani hauko na uangalifu kabisa. Unawasikia kina mama anamwambia mtoto wake mbwa we. Kesho na kesho kutwa mtoto amekuwa kahaba, ana tabia za mbwa. We mtoto umemzaa mwenyewe unamhitaji mbwa? Kwa wewe ndio mbwa mkubwa, yule ndio mbwa mtoto. Wazazi wanawaita watoto majina ya ajabu ajabu. Kwani ukimwita jina lake hawezi kuwa mtoto? Shujaa msalaba inuliwe. Nguvu ya neno. Neno alirudi bure ndugu, endelea tu kumuita mtoto wako mbwa au si paka. Kesho na kesho kutwa mtoto kawa mchawi. Shujaa msalaba inuliwe. Taa miguu inakukumbusha nguvu iliyoko katika neno. Neno alirudi bure. Wewe na mimi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Neno lolote utakalotoa litaenda kufanya kazi na litafanikiwa. Halirudi bure. Kama litarudi bure, maana yake unachotuambia taa miguu ni kwamba kuna siku tusubiri mvua itanyesha alafu itaanza kurudi mbinguni. Shujaa msalaba inuliwe. Mtu anamwambia mtoto wake kaleta ripoti ya shule, anaisoma pale, anaiangalia, anakuta kufanya vizuri, anasema we ni mjinga sana wewe, we ni mjinga. Kwa nini asiwe mjinga? Neno alirudi bure. Muhula wa kwanza umemwambia mjinga, akija muhula wa pili, basi muhula wa kwanza alikuwa wa 40 katika 80, ikija muhula wa pili ndo amekuwa wa 79 katika 80. Msi umemwambia mjinga? Halo, nguvu ya neno. Shujaa msalaba inuliwe. Ninakumbuka ilikuwa mwaka 2010, nilikuwa nimetokea Mauritius, nilikwenda safari ya kikazi kule Mauritius, kisiwa cha Mauritius. Nilipotua uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, miongoni mwa watu ambao walikuja kunipokea ni mjukuu wangu ambaye wakati huo alikuwa na umri wa miaka 10, na yeye amekuja kunipokea. Basi si unajua tena watoto wanajua bibi katoka majuu, sitakosa chocolate, na yeye akang'ang'ania mpaka aje airport. Alipokuja kunipokea na watu wengine, nikamwambia nipe mkono, nishike mkono, tushikane mikono. Tukashikana mikono. Nikamwambia sikiliza, kwa kuwa umekuja kunipokea nikiwa natokea safari nje ya nchi, na wewe kuanzia sasa uwe unapata safari za nje ya nchi, na wewe uwe unapokelewa kutoka uwanja huu wa ndege. Unajua ingeweza kuonekana kama ni ukichaa fulani hivi, mtoto wa miaka 10 sio anasoma shule ya msingi, unamwambia eti kuanzia sasa awe na yeye anapokelewa. Lakini neno si limeshatoka na halirudi bure. Shujaa msalaba inuliwe. Nakwambia miezi miwili baadaye kukawa na kongamano la maskauti kule Afrika ya Kusini, maskauti wenye umri chini ya miaka 12 kutoka duniani kote. Ilikuwa ni kongamano la kimataifa la maskauti linafanyika Afrika ya Kusini. Kila nchi ipeleke wawakilishi kwenye hilo kongamano, watoto chini ya umri wa miaka 12. Kwa hiyo chama cha Skauti Tanzania kikawa kimepeleka mwaliko kwenye mashule mbalimbali kwamba kila shule ichague wanafunzi, tuseme watoto wawili chini ya umri wa miaka 12 waweze kwenda huko Afrika ya Kusini kwenye kongamano. Mjukuu wangu akachaguliwa kwenye shule yake. Neno. Wakaenda. Kufika kule Afrika ya Kusini, watoto wa Tanzania wote wamekusanyika pale, ni ujumbe wa Tanzania sasa. Yaani kila aliyetoka kwenye shule yake wameungana, wamekuwa ni ujumbe unawakilisha taifa la Tanzania. Waandaaji wa kongamano wakasema tunahitaji kila nchi ichague mwakilishi.
Atakayewakilisha kuongea habari za nchi yake, akachaguliwa mjukuu wangu. Akawa ndio kiongozi wa ujumbe wa Tanzania. Ngoja nikufupishie huo ushuhuda. Hapo alikuwa na umri wa miaka 10. Lile kongamano likafanyika. Baada ya lile kongamano kwenye hitimisho, wakasema yule mwakilishi wa Tanzania anayeongoza ujumbe wa Tanzania, yule mtoto anayeongoza ujumbe wa Tanzania kwenye kongamano hili ndiye aliyefanya vizuri sana kuliko wote. Kwa tunampa zawadi kila mwaka linakofanyika kongamano la kimataifa la maskauti atakuwepo, tutamlipia. Shujaa msalaba inuliwe. Neno, nguvu ya neno, neno lilishatoka hapo akiwa na umri wa miaka 10. Kati ya umri ule wa miaka 10 mpaka anatimiza miaka 13, ndani ya miaka 3 akawa ameshaenda Afrika ya Kusini mara 2, amekwenda Komoro, amekwenda China, amekwenda Hong Kong, amekwenda Ethiopia, amekwenda Singapore, amekwenda Malaysia, ndani ya miaka 3. Kwa neno likatimia. Na yeye akawa anapokelewa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Shujaa msalaba inuliwe. Nguvu ya neno. Wewe neno unalotamka linazaa nini? Nimesema hivi, taa miguu imetoa angalizo. Wengi maisha tulionayo sasa ni matokeo ya maneno, ama tulinena wenyewe ama tulinenewa. Unakutana na mtu umemsalimia tu kikawaida, vipi, habari ya asubuhi, sio wengine jamani, yani ndio wachovu. Utakuwa mchovu. Utakuwa mchovu. Siku moja nilimsalimia mtu, dada, habari ya asubuhi. Akasema yani mimi nipo nipo tu, hata sieleweki, na mpaka leo haeleweki. Kila anachofanya akifanikiwi. Si alikiri. Shujaa msalaba inuliwe. Nitakumalizia na ushuhuda mmoja. Wako watu watamkumbuka mama mmoja wa Marekani anaitwa Condoleezza Rice. Huyu naye akiwa na umri wa miaka 5. Akiwa na umri wa miaka 5 alikuwa akitembea na mama yake wanakwenda shopping. Wakapita mbele ya lile jengo linaitwa The Capitol. Akamuuliza mamake, hili jengo mbona ni la kitofauti sana? Ni nini? Mamake akamwambia hapa ndio makao makuu ya nini? Ya serikali yetu. Ndio serikali iko humo ya Marekani. Ana miaka 5. Akamwambia mamake, mama, uwe na uhakika nitakuja kufanya kazi kwenye hili jengo. Ana miaka 5. Haya, miaka ikaenda. Condoleezza Rice akawa nani? Waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Akafanya kazi kwenye lile jengo. Akapewa na wadhifa mwingine kuwa mshauri wa masuala ya silaha katika serikali ya Marekani. Akawa anafanya kazi kwenye lile jengo sawa sawa na neno ambalo lilitoka. Shujaa msalaba inuliwe. Nguvu ya neno. Maneno yako mbona unayaachia achia tu hivi? Una habari kila neno ni mvua. Kila neno ni mvua. Huko linakoenda lazima ardhi ichipue, lazima kitu kichipuze. Haitawezekana hilo neno likurudie wewe kinywani mwako, haiwezekani. Umeshalitoa, lazima lifanye kazi. Niliwahi kukupa ushuhuda siku moja, nikasema jirani yangu alitaka mimi nilipanda migomba. Sasa migomba ikaanza kuenea kama tabia yake ilivyo ya migomba. Migomba mingine ikawa inaenda inaota upande wa jirani nje ya fensi yangu. Tukakaa, mkungu ukabeba mkungu mkubwa sana, lakini ukabeba kwangu, yani huku kwangu, mgomba huko kwangu, lakini mkungu ukainamia kwa jirani, yani mkungu ukainama kupita fence. Nikamsikia yule jirani siku moja anawaagiza watoto wake, fuatilieni sana huu mkungu tusije tukaukosa, manake umeinamia huku kwetu japo mgomba huko kwake, fuatilieni ili tuje tuukate. Nikawasikia. Shujaa msalaba inuliwe. Siku moja zimepita kama labda wiki hivi, wakati naondoka kwenda kazini nilikuwa sijastaafu. Nikaenda pale kwenye ule mgomba, nikanyosha mkono juu, nikausemesha ule mkungu. Nikasema, sikiliza mkungu, wewe kwako ni huku kwangu, sio huko. Angalia mgomba uliokubeba uko huku kwangu. Mimi nakwenda kazini, Nikirudi nataka uwe umegeuka, umeinamia huku kwangu, maana ndiko kwako. Nikaondoka. Nimerudi jioni, mkungu umeinamia upande wangu. Shujaa msalaba inuliwe. Nguvu ya neno. Lakini je, neno unalotoa, maneno unayotoa yanajenga, yanabomoa, yanatengeneza, yanaharibu? Maneno unayotoa yana matunda. Siku nyingine labda Mungu ataturuhusu tujifunze neno linalosema matunda ya kinywa. Katika kinywa chako kuna nguvu kubwa ambayo imewekwa kwenye maneno unayosema, na hayo maneno huwa yanazaa matunda. Swali linakuja, matunda unayozalisha kwa maneno yako yanalika? Wewe usiachie tu maneno. Tumesema maisha ya wengi tulivyo leo ni matokeo ya maneno. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu kilichokujia kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Tukikuaga kutoka studio hizi ni msimamizi wa kipindi Mhandisi Rogers Ngatale na mimi ambaye ulikuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema marana.